Life Fitness Showtime. Mpenzi mtazamaji, katika kipindi chetu cha Life Fitness Showtime niko huku maeneo ya Chanika katika kupata taarifa zaidi kuhusiana na pambano la tarehe 7 mwezi wa 7 Kazkazi, siku ya
Saba Saba Day.
umeona hiyo? Ebane, hapa napiga naye story maneno mawili matatu, promoter ambaye ni mwandaaji wa hilo pambano litakalofanyika maeneo ya Chanika huku, ili naye apate kutuambia mawili matatu kuhusiana na maandalizi yako vipi, inakuwaje, maboksa wako vipi, freshi au mambo vipi, habari ya mazoezi,
Mambo poa. Baada ya mazoezi salama.
maboksa nasemaje?
Maboksa wako vizuri, wanafanya mazoezi kwa nguvu na wamejiandaa vizuri. Wapenzi watazamaji ili kuangalia tu mchezo mzuri.
Ebane, vipi kuhusiana na pambano lako hilo jinsi ulioliandaa, unategemea vipi kuhusiana mabondia ambao unawapromoti katika pambano hilo? Unaweza kuniambia ni idadi ya mabondia watakaocheza siku hiyo ni wangapi?
Hapa kuna buti kama 15 hivi zitakuwepo. Buti kibao tu.
Ebane, kazi kazi na kuaminia. Na usalama wa mabondia, mali zao, watazamaji ni wa uhakika au?
Usalama uhakika, ulinzi upo wa kutosha, watazamaji waje tu kwa wingi, wajae tu kuangalia ngumi kati ya Ramadhani Migwede na Abdul Zugo. Hii ndio main card. Ila kuna game nyingi za utangulizi, kuna Lukman Ramadhani na Habibu Kwata. Kuna Saidi Uwezo na Hasani Mgaya. Game ziko nyingi tu. Waje kuangalia game za kutosha, game za kutosha, game ziko nyingi, burudani, yani burudani mwanzo mwisho.
Asante sana, mimi nawatakia kila la heri. Siku hiyo nitakuwepo, nitajitahidi tufanye ushirikiano mzuri zaidi ili kuendeleza mchezo wa ngumi Tanzania, au sio?
Tuko pamoja kiongozi. Asante.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha Life Fitness Showtime. Niko hapa maeneo ya Chanika, maskani huku ya Saidi Mbelwa. Hapa nipo naongea na kocha ambaye ni kocha wa Saidi Mbelwa. Tunaongea naye kuhusiana na harakati hizi za mchezo wa boxing. Lakini yuko katika harakati za kumnoa mtoto wa Saidi Mbelwa ambaye anacheza na Abdul Zugo tarehe 7 mwezi wa 7. Ebane, kazi kazi. Kocha anaweza kuniambia maneno mawili matatu, kwanza ajitambulishe tumsikie yeye ni nani kadha na kadhalika, au sio? Mambo vipi kocha?
Bana, niko poa kabisa, sijui wewe.
Habari ya mazoezi?
Bana, habari za mazoezi hapa nzuri, tuko fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mfaume Jumanne, ndo mwalimu wa Saidi Mbelwa na Alama Migwede na Kinangange wote wametoka mikono yangu.
Asante sana. Vipi hapa kwa sasa hivi uko kwenye maandalizi ya kumnoa boksa wako ambaye anaitwa,
Ramadhani Migwede,
anacheza na nani?
Abdul Zugo,
Tarehe ngapi?
Tarehe 7
Mwezi wa 7, au sio? Kazi kazi. Bana, vipi boksa wako unamuonaje? Maandalizi yake yako vipi? Yako poa, fresh? Mchezo wake utakuwaje? Kuendana na wewe mwenyewe jinsi na uzoefu wako katika hii kazi, jinsi unavyoweza kuniambia vipi?
Mimi sina maneno mengi, bondia wangu nimemwandaa vizuri, yuko vizuri, nadhani watu wote wanamjua Ramadhani, umeona? Na uhakika kabisa hizo raundi 10 hatofika huyo.
Asante sana. Mimi nawatakia kila la heri, maandalizi nimeyaona yako fresh na kutegemea kocha usiniangushe, au sio?
Ondoa shaka, karibu sana uangalie pambano, siku itakuwa vita kweli kweli. Kama yeye kweli anajiandaa huko, basi afanye mazoezi kweli kweli. Nasikia anaongea maneno mengi, lakini sasa tuongei sana, sisi tutaongea siku hiyo, siku ya ringi tu hapo basi.
Asante sana. Kazi kazi. Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness. Mtoto wa Saidi Mbelwa ambaye anategemea kucheza na Abdul Zugo tarehe 7 mwezi wa 7. Hebu naye nisikilize, naye anatuambiaje kuendana na maandalizi yake jinsi anavyofanya kama kawaida. Mambo vipi dogo?
Fresh inakuwaje?
Habari ya mazoezi?
Mazoezi fresh, kazi kazi.
Jitambulishe kwanza, unaitwa nani? Unacheza uzito gani? Mpaka sasa umeshacheza mechi ngapi?
Naitwa Ramadhani Migwede kutoka Chanika na mechi 12, nimeshinda mechi 10, nimeshinda KO mechi 7, Nimeshinda kwa pointi mechi 3, nimedraw mechi 2.
Life Fitness Showtime. Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness Showtime. Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness Showtime. Mazoezi afya, muda ndio huu. Mazoezi afya ni kinga mwilini, mazoezi uzima ndio uhai, mazoezi tiba huondoa maradhi. Acha fegi, uzinzi, ulevi, imarisha mwili, utakuwa na akili. Ewe kipenzi na kupatizi, uwe mzuri, uzidishe jeuli. Life Fitness Showtime. Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness Showtime.
Safi. Rekodi naiona ni nzuri sana kusema kweli. Vipi kwa Abdul Zugo, utachomoa kweli?
Abdul Zugo aweza kafika hata raundi ya 10. Raundi ya 3 yenyewe aweza kafika. Kwa hiyo namuhusu mapema tu.
Nakuaminia. Vipi, una uhakika kabisa kwamba utafanya hivyo kama unavyosema au unasema tu ili kunithibitishia?
Sisemi ili kukuthibitishia, ila na uhakika kutokana na mazoezi niliyofanya, na ngumi ni mazoezi. Mchezo wote ni mazoezi. Mazoezi nimefanya vizuri, kocha wangu Mfaume, na nashukuru Spadi Promotion kwa kuandaa hili pambano. Namshukuru sana Spadi na sitomwangusha Spadi, sitoangusha wapenzi wa ngumi wote, sitoangusha mashabiki zangu. Naomba waje tarehe 7 mwezi wa 7 waje kuona kazi yangu Ramadhani Migwede kutoka kwa Saidi Mbelwa moto wa gesi.
Asante sana. Kazi kazi.
Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness
Mtazamaji, nipo na Saidi Mbelwa hapa, moto wa gesi. Kazi kazi. Saidi, mambo vipi?
Niko poa kabisa.
Habari ya mazoezi?
Mwenyezi Mungu anasaidia kwa nipa afya yake, kwa nipa afya kwa sababu ya mazoezi ya leo na siku nyingine.
Vipi? Mtoto anaendelea na mazoezi, naona yuko katika maandalizi kwa ajili ya kucheza na Abdul Zugo. Unasemaje na unaonaje maandalizi ya mwanao?
Ya, mimi ninachosema kwamba mjukuu wa nyoka anakuwa baki kwa nyoka. Kwa hiyo Ramadhani Migwede yuko vizuri na anatrainiwa vizuri na kocha wangu ambaye mlisi wake ambaye nimemwachia mlisi huo ni Ramadhani Migwede, mnyama mmoja ni mkali sana. Kwa hiyo mimi nahakika kabisa kwa sababu jinsi ambavyo ninavyo support hapa, ninavyompa support ya mazoezi, kwamba najua kabisa Ramadhani Migwede ataweza kumpiga knockout Abdul Zugo, kwa sababu Abdul Zugo bondia ambaye namfahamu vizuri, najua hatofunguka wala hatotoboa kwa Ramadhani Migwede. Nafikiri kabisa KO inamuhusu yule dogo, kwa sababu Ramadhani yuko vizuri. Ukiangalia sparring anafanya na mimi mwenyewe kama unavyojua kwamba uwezo wangu ni mkubwa. Hata kama sasa hivi wanaita Simba mzee, lakini Simba mzee waga anavizia vizia, lakini dogo kwa hiyo yuko vizuri na anaweza kuhimili vishindo vyangu katika sparring. Kwa hiyo najua kabisa kwamba yule ambaye atakayemkuta kwenye weight yake kazi ataiona. Kwa hiyo kama ulivyomwona Ramadhani Migwede na kuna mwingine Adam Gange, wote ambao wanafuata nyendo zangu, kama nilivyokuambia kwamba mjukuu wa nyoka atabaki kwa nyoka. Kwa hiyo kazi nasema washabiki wa ngumi waje waiangalie kwamba kazi atakayofanya Ramadhani Migwede siku hiyo ya tarehe 7 mwezi wa 7. Mimi nafikiri sina maneno mengi, kwamba nafikiri mambo yote kocha ameshamaliza na mimi mwenyewe naendelea kumpampa vidogo vidogo ambavyo nilivyokuwa navyo, basi vitamsaidia mbele ya safari. Lakini naamini kabisa Ramadhani Migwede atapiga mtu mapema sana kutokana na uwezo wake aliokuwa nao.
Asante sana. Mimi binafsi nawatakia kila la heri. Nimewatembelea, nimeona maandalizi freshi, na nimeona nyumbani kwako pazuri, nimeona maandalizi yalivyokuwa safi kabisa, na ninategemea siku hiyo mtafanya kweli kama mnavyosema, au sio?
Ndio. Ndio.
Kazi kazi.
Nashukuru sana.
Sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Life Fitness Showtime. Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness Showtime. Mazoezi afya, muda ndio huu.